Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu, ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Ni yeye wa kutuongoza. Ni yeye wa kututetea. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 37, tutasoma mstari wa 5 hadi 11. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Inahuzunisha sana watu wako wa karibu, damu yako kukuonea wivu. Inahuzunisha sana watu wako wa karibu kukuonea wivu. Tulitarajia watu wa mbali, watu ambao sio wa damu yako ndio wakuonee wivu, lakini sio ndugu zako.
lakini sio ndugu zako. Mara nyingi watu wetu wa karibu ndio wanatuonea wivu. Watu mmezaliwa nao, watu wa ukoo wako, wanaposikia unapiga hatua, wanaposikia kuna vile Mungu anazidi kukubariki, inawauma, inawaangaisha, wanakuonea wivu. Na niliwaambia na narudia, mtu anayekuonea wivu yuko tayari kufanya lolote, muradi tu akuumize, muradi tu usiweze kupiga hatua katika maisha. Atakufanya lolote, atakupeleka mahali popote. Wivu ni kitu kibaya. Mbona yeye? Wivu ni mbona yeye? Mbona sio mimi? Mbona astawi? Mbona Mungu amtumie? Mbona yeye? Sio vizuri kuoneana wivu, lakini inatendeka. Sio vizuri kuoneana wivu, lakini inatendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Yosefu ameota ndoto, amewasimulia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Kumaanisha kwamba walikuwa wameanza kumchukia kitambo. Wakazidi kumchukia. Yosefu, nyamazako. Jamani, tujifunze kunyamaza. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anapotenda katika maisha yetu, tunapoyatoa, wanaosikiliza inawafanya wanatuchukia. Wanaposikia na kuona jinsi Mungu anavyotubariki, inawafanya wanatuchukia. Inawafanya wanatuchukia. Kwa hivyo kuna vitu mingi ambavyo Mungu anatenda katika maisha yetu zinakuhitaji wewe unyamaze, kwa sababu haujui hawa watu unaowaambia wanalichukuliaje, wanafikiriaje, na ni ndugu zako. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kuna watu wengine sio wa kuambia kwamba mtoto wako ameenda college, mtoto wako ameenda university, una mpango wa kufanya mradi huu.
sio wa kuambia. Wanaposikia jinsi Mungu anaenda kukubariki au kusikia jinsi Mungu anavyokubariki, wao chuki inainuka. Anaanza kuchukia, mbona yeye? Mbona yeye aote ndoto? Mbona sio sisi? Kwa hivyo trick hapa ni kujifunza kunyamaza. Kwa hivyo Yosefu ambaye alikuwa anapendwa na baba yake, ameshonewa na kanzu, ndugu zake walikuwa washaanza kufanya nini? Kumchukia. Kuna vitu zingine zinahitaji zikufungue macho. Kuna mambo mengine, ujumbe mwingine ambao Mungu au kuna kazi fulani ama huduma fulani ambayo Mungu ameanza kufanya ndani yako au anaenda kuanza kufanya ndani yako, watu hawatakuelewa. Hawatakuelewa. Kazi yao ni kukupiga vita. Kazi yao ni kuona na sisi je, kumbe inamaanisha sisi tutaumia. Watapambana, watasikia wivu. Kwa hivyo jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Angalia ni maneno gani unasema. Unajipata umesema miradi yako yote, umesema ratiba zako zote, maendeleo yako yote. Sasa nimesema tujifunze kunyamaza. Unajua kuna watu wanafanya vitu huku nje, wako na projects, wako na miradi, wako na nini, wanaingiza hela, lakini hawaongei, wamenyamaza hivi kimya. Na wewe unajieka unapayuka payuka.
Ndugu zake kwa kusikia tu anaposimulia wanazidi kufanya nini? Kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Jifunze kunyamaza. Alafu pia nawaombea neema ya immediately, ghafla. Neema ya kuinuka katikati ya ndugu zako. Ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Ugrow na ukuwe stable katika maisha. Ukuwe stable. Yosefu amesema ukweli wa ndoto yake, lakini waliosikia ambao ni ndugu zake hawajafurahi. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala? Unasema nini wewe? Utaongoza nani wewe? Utatawala nani? Hivi ndio unasema? Au utakuwa na mamlaka juu yetu? Yeye amewaelezea ndoto, lakini tayari watu wameanza kutafsiri maana yake. Unaposoma neno la Mungu, ni kweli Yosefu atawatawala, atakuwa in charge. Narudia, jifunze kunyamaza. Usiamini tu ati ni ndugu yangu, wacha nimwambie. Jifunze kunyamaza. Ndugu zako wengi hawafurahii hatua ambazo unapiga katika maisha. Ndugu zake waliendelea kumchukia. Yaani kila siku chuki inapanda, chuki inapanda.
Na nishawaambia na narudia, chuki ni kitu kibaya sana. Watu wanapoongozwa na chuki wanaweza wakakufanya kitu kibaya zaidi. Chuki, chuki, chuki. Na ni ndoto tu, kama ni ndoto tu na chuki iko hivi, itakavyokuwa itakuwa namna gani? Jifunze kunyamaza. Mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yako ni mambo makubwa. Jifunze kunyamaza kwa sababu wale ambao unaambia mipango yako, wale ambao unaambia yale ambayo Mungu anafanya katika maisha yako, hawafurahii. Wameanza kuipeana tafsiri yake, hata kama wanatafsiri ukweli kwamba tutainama chini, tutakuinamia, hawafurahii na chuki inaongezeka. Mwana Padre Pio, jifunze kunyamaza. Na Yosefu aliendelea kupata ndoto, na kila mara akiota alikuwa anaenda anawasimulia ndugu zake. Niambie, nimeota ingine tena. Nimeota, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Ai. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Tayari ndoto ya kwanza imewasumbua, umewaongezea ndoto ya pili. Ujue jamani, narudia wana Padre Pio, tujifunze kunyamaza.
Unaweza kuwa unaongea kwa nia njema, lakini wanaokusikiliza, wale ambao unaelezea mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yako, hata kama ni ndugu zako, hawafurahii. Ni ndugu zako watakaoanza kukuzungumza, kukuchukia, kupambana na wewe ili kile ambacho wamekiona kisitendeke. Kwa hivyo chuki inaendelea kutoka kwa ndugu zake, ila baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Ni jambo gani hili? Mungu anataka kufanya nini na huyu mtoto wangu? Mungu ako na mpango gani na maisha ya huyu mtoto wangu? Mara hii ndoto, mara sijui hiki, mara nini. Ana mpango gani? Yosefu is just a free soul. Anaona yanayofanyika katika maisha yangu, watu wa kuambia wenye wako karibu ni ndugu zangu. Pengine baba yako ndo atafikiria, huyu ni mtoto wa aina gani? Lakini ndugu zako wanapandisha nini? Chuki na wivu kwa sababu ya yale ambayo umewaelezea. Kwa hivyo kwenye somo letu la leo, najua Mungu anatenda, najua Mungu ataendelea kutenda. Jifunze kunyamaza. Wacha watu waone tu baadaye kitu imetokea. Na Mungu mwenyewe atatupa nini? Ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, mimi naanza kushukuru kwa wakati huu, naanza kushukuru kwa somo la leo. Kweli tumegundua tunapoongea mambo yetu, tunapoongea jinsi unavyojidhihirisha katika maisha yetu, jinsi unavyoenda kujitambulisha katika maisha yetu, sio watu wote wanafurahia. Tunaomba hiyo neema ya kujifunza kunyamaza. Neema ya kujifunza kunyamaza. Unapozungumza na sisi, unapoweka vipaji zako ndani yetu, neema ya kujifunza kunyamaza, kwa sababu tunapoongea, tunapofikiria, tunaelezea ndugu zetu, wanainuka na chuki, wanainuka na wivu, wanainuka na maneno mabaya. Mungu, usiache kututumia.
Damu takatifu Yesu Kristo, naomba izidi kunena mema. Njia zetu zifunguke, tupate ulinzi, tupate kibali, tupate neema na tupate baraka nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Vile tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atende na Mungu atulinde. Mungu tulinde na utukinge na mabaya yote, tukinge na watu wa wivu, tukinge na watu wa chuki. Kutana na mahitaji ya wana Padre Pio. Mungu, watoto wako kuna mahitaji tofauti katika mikononi mwao. Mahitaji ya karo za shule, mahitaji ya afya, mahitaji ya kikazi, mahitaji ya mahusiano. Kutana na mahitaji yao. Mahitaji ya uponyaji, wengine ni wagonjwa, wajalie afya. Wengine wanaomba uwajaze na vipaji na uweke ulinzi. Roho ya chuki, roho ya wivu isije ikapata nafasi katika maisha yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee hiyo neema ya kujifunza kunyamaza. Damu Takatifu Yesu Kristo, naomba ifanye kazi. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, njia zifunguke, tupate ushindi, tusichukiwe kwa sababu ya kazi ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni fadhaga kweli, tujifunze kunyamaza.